Kabisa. Ukiwa umelala pale unakuwa unatolewa na unatoka na unaenda kabisa, na unaweza ukapelekwa mpaka makaburini na unachukuliwa, ukifika sehemu mpaka unalishwa vitu na unakula.
Fyeka fyeka.
Ndio umeona, kwa ni agano ambalo ila inatakiwa mjitahidi sana kwenye familia hiyo, hivi vitu. Kwa hiyo inatakiwa kupiga sana hiyo roho, na ashukuriwe Mungu ile kwenda kanisani. Manake mpaka muda huu sasa hivi ungeshaanza kuruka na kula nyama za watu. Kwa sasa hivi kinachotokea ni kukuchukua, wanakupeleka mahali na unawekwa kwenye mashimo na nini, lakini una nguvu, unachukua nyama za watu unabeba kabisa, wanakutwisha mpaka unapeleka unakohitaji. Yeah. Yeah. Jesus. Sasa ili ujue, sogea na kugusa leo, utaona watakufuata leo, kwa sababu nikiwapiga hapa hauta. Kwa nitakuombea ili wanapofika waone, ila wao wasikuone. Basi utanijulisha nini? Kwa sababu kama Elisha alikuwa na nafasi ya kuwaombea wale wa kumwombea Gehazi kwamba waone maaskari ambao wametuzunguka, lakini akasema, "Ee Baba, uwapige kwa upofu ili wasituone." Kwa utawaona hawatakuona, utaona wanavyofanya ila wao hawatakuona.
Yes. Yes. Yes.
Sasa hapo ndipo utakapojua.